Wewe utakavyoliita.
Ili watu waelewe kwa urahisi zaidi. Tuende na swala zima la B20.
Ndio.
Sasa msiniulize habari ya ziliwekwa hazijawekwa, mimi huko sipo kabisa kabisa.
Haupo.
Hapa tunazungumzia mchakato huu na pale ambapo umefikia. Uzuri tu ni kwamba hili jambo liko na wahusika ambao wanalifuatilia, na pale awali wakati tunafungua kipindi pia tulishazungumza kwamba mwekezaji mwenyewe bilionea Mohamed Dewji Mo alitweet, andika kabisa kwamba kuna muda atachoka.
Ndio.
Sasa ni wapi ambapo limefikia mpaka saa hii? Tusikie kutoka kwa William Erio ambaye huyu ni mkurugenzi wa Tume ya Ushindani FCC. Hili swala mpaka saa hii limefikia hatua gani?
Manake watu wakisikia neno mabadiliko wanamfikiria Mo peke yake, kwamba Mo pengine anaweza akawa anakwamisha ama anazuga, lakini majibu haya.
Mchakato mzima moja kwa moja. Hili jambo lina hatua kwa hatua.
FCC na Simba sisi swala letu tulilifunga kwa sababu walikuja wakaomba wakapewa masharti. Kuna majukumu yaliyokuwa ya mwekezaji na majukumu yaliyokuwa ya Simba yenyewe. Sasa ilipoletwa baada ya vigezo kukamilika, tulitoa certificate kwamba sasa muungano ule umepitishwa, kile kilichokuwa kimeombwa kimeridhiwa. Baada ya hapo kuna utekelezaji. Nakumbuka wiki mbili zilizopita nilipata barua kutoka RITA. Zamani ilikuwa inaitwa Kabidhi wa Simu Kuu, sijui siku hizi inaitwaje. Ndio hiyo hiyo RITA, pale wanaposajili vizazi, vifo na vitu vingine ndio anaita RITA. Walikuwa wamewaita Simba. Sasa Simba upande wa klabu, sio wa mwekezaji, kwa sababu kwenye mkataba kulikuwa na majukumu ya mwekezaji, kulikuwa na majukumu ya klabu kuweka katika Simba Sports Club Limited. Sasa mwekezaji anaya kwake na hao wengine walikuwa wanatakiwa kuweka hati za jengo la klabu zote zitoke mikononi mwao ziende kuwa mali ya Simba Sports Club Limited. Walikuwa wameitwa RITA kwa ajili ya kuendelea kukamilisha hilo zoezi. Sasa sijafuatilia RITA nini kilitokea, lakini nilipata hiyo taarifa kwamba wameitwa kule kwenda kuhakikisha kwamba makubaliano yale yana pande mbili, yana upande mmoja wa Simba Sports Club chini ya baraza la wadhamini, lakini upande wa pili kuna mwekezaji. Wote wana role ya kufanya katika ile. Bahati mbaya sana kinachozungumza kwenye vyombo vya habari ni ile role ya mwekezaji. Hakuna anayeangalia katika hili Simba walitakiwa nao wafanye nini, lakini inaonekana hicho walichotakiwa kufanya kama baraza la wadhamini wa Simba nalo linaendelea kushughulikiwa.
Bana, sawa. Kwa hivyo hili jambo lina pande mbili, pande wa mwekezaji ambao kwa mujibu wa NCC hakuna tatizo lolote. FCC, nimesema NCC, FCC.
Tulibakisha herufi moja tu tupate chama.
Bana.
Si bado kipo kile.
Hivi Jobu anafikiriaga nini?
Ningemalizia tu herufi moja mwisho.
Ningekaara tu pale.
Basi.
Nimemaliza. Jomba. FCC. Kuna mwekezaji ambaye ni Mohamed Dewji, alafu kuna upande wa pili ambao ni upande wa Simba Sports Club. Simba Sports Club upande wa wadhamini. Kwa hivyo hawa watu walitakiwa wakutane katikati ili iwe Simba Sports Club Limited.
Sahihi. Kabisa.
Nyaraka zote zimilikiwe na Simba Sports Club Limited. Swala liko RITA.
Hapo sasa. RITA si kwa ajili ya kupeleka nani zile hati za nyaraka zile ili ziwekwe katika hiyo sasa Simba Sports nini nini.
Nyaraka zile. Simba Sports Club Limited. Okay.
Kwa hiyo hapo sasa ndo watu waliitwa RITA sasa kwenda kupeleka hizo nyaraka kule, ndo bado hatujajua kama zile nyaraka zimeenda au maanake hapo FCC kwa upande wao wameshalimaliza, wameshatoa maelekezo kwa pande zote mbili nini ambacho wanatakiwa wakitimize kwa kila pande.
Hazijaenda.
Kwa mpaka ripoti anayozungumza hapo, manake wao jambo mara mwisho ilikuwa RITA. Sasa RITA manake ni nyaraka zile zipelekwe kwa upande wa, hayo ni maelekezo ya upande wa club sasa mostly.
Club yenyewe sasa.
Kwa sababu kule si masuala ya usajili na vitu vingine, hizo documents zinatakiwa zitoke sio kwa mwekezaji sasa.
Yes.
Kwa sababu mwekezaji ana document gani zaidi ya kuweka B?
Ndio.
Kwa zile document ambazo zinatakiwa sasa zinatoka zitoke kwa upande wa club. Hapo nadhani ndo kuna mchakato hapo. Na nadhani ndo sababu mwekezaji amekuwa akicomplain sana kwamba wanaokwamisha mchakato sio yeye.
Kwa umeshaanza kuzielewa zile tweet zake.
Una ndo hapo sasa unaanza kuzielewa, yani kuna dots fulani unaanza kuziunganisha kwamba sio yeye anayekwamia,
Kwa wanaokwamisha mchakato wanaweza kuwa wanatokea ndani mule mule Simba, ambao wanapaswa kupeleka nyaraka hizi kukamilisha mchakato, sio?
si ambao wako na nyaraka. Ziende. Nyaraka ziende RITA, zibadilishwe kwenda kwenye hiyo Simba Sports Club kitu gani kitu gani, mambo mengine yaendelee.
Mbangila anacheka.
Anacheka kwa sababu hapo unajua navuta picha hadi kwenye vijiwe nongo watu wanaokunywa kahawa sasa hivi yani. Yanaweza kaa yametoka hadi hayo.
Mara ya mwisho wakati tunajadili hili swala, unakumbuka nilisema unaweza kuta anazungumziwa sana Mo na unamuelewa muda mwingine frustration zake, lakini je, nani anamzungumzia kutoka kwenye upande wake? Yani nani anajaribu kumuelewa kutoka kwenye upande wake? Kwa nini haijafika wakati mashabiki wakahoji kwamba haiwezekani huyu mtu akanazungumza kitu kimoja same, yani kila wakati, kwamba bana upande fulani ndio unaonikwamisha. Kwa nini watu hawajawahi kuihoji klabu yao kwamba inakwama wapi au nini ambacho okay, tumeamini kwamba ukashaongea mara nyingi sana, pengine labda watu washaanza kuona na wewe sasa it's being too much. Lakini hii too much yake lazima itakuwa na jambo nyuma yake. Kwa nini usifike wakati watu wakaihoji sasa klabu kwamba huyu mtu anazungumza hichi kitu kila wakati, na kama anazungumza hichi kitu kila wakati, mbona nyinyi hamkitolei statement za kueleweka, yani kwamba bwana labda unachozungumza sio kweli au labda hivi, yani kwa nini statement ya kueleweka haitoki kutoka kwenye upande mwingine?
Mara mwisho pia tulijaribu kuzungumza na mwenyekiti, nakumbuka Mangungu. Yeye majibu yake alikuwa alichokisema Mo yeye anakijua yeye, sisi hatukijui. Yaani ndo kaamua kutweet vile, sijui nani anamkwamisha.
Aha.
Yaani alichukua simu yake akaamua kutweet, ila wao hawafahamu hicho anachokisema.
Okay. Nani okay.
Hawaki.
Basi FCC sasa nao sijui nao watakuwa wafahamu au wameamua tu hao.
FCC nao ndo wameshatuambia kwamba eneo linalokwamisha ni eneo la pili huko.
Yaani kwamba process iko RITA tuseme. FCC wameamua tu kuweka wazi kwamba process iko RITA huko. Watu wapeleke document.
Kwa Mo shughuli ikamilike hii. Tafuta mwaka wa 7 au?
Uko hujui Msomali vipi?
Mtoto kashaanza shule kabisa hivi.
Nimeshtuka tu ya mwaka sasa.
La kwanza
Darasa kwanza leo kabisa.
Siku hizi la pili.
Ai.
Siku hizi la pili.
Jamani. Mwaka wa 7. Mbona kama ilikuwa jana
Basi wacha tu.
Lemna ana mingapi?
tu. Ndo anaenda kufikisha 7 na tayari yuko darasa la kwanza.
Ha? Kwa kumbe tangu Lemna anazaliwa.
Ndo nimeshtuka kwa kweli, naona ni kama tukio la jana.
Au tufanye 6. Sawa.
Basi tufanye 6.
Tufanye 6.
Bana Lemna 7 hajafika kabisa, ni mpaka mwezi wa 12 wa 11 kule.
Kwa yani mpaka wewe umesahau kabisa hilo swala
Lilikuwa lina mchakato.
Kwenye imani tunasema litakamilika tu.
litakamilika.
Inshallah.
Ila tutakuwa tumechoka. Endelee.
Sawa.
Tuanze tu.
Tunajua kabisa kwamba kuna mchakato ambao ulikuwa ukiendelea wakaguzi mbalimbali ambao walikuwa wakiendelea.
Acheka.